Tunaona jinsi ambavyo Mathayo anatuletea habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Habari hizi mara nyingi zimekuwa zikihubiriwa siku za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Zimekuwa zikihubiriwa nyakati za Christmas. Watu wameyaona haya kama ni mambo au ni maandiko kwa ajili ya Christmas. Lakini nataka niangalie pamoja nawe jinsi ambavyo Mungu wetu hawezi kukwamishwa kwa namna yoyote ile. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa na vitu vingi sana. Kulitabiriwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na watu waliongea vitu vingi sana. Manabii walitabiri mpaka kufika Yesu Kristo anazaliwa. Kilikuwa ni kitu ambacho wengine hawaelewi, lakini kilikuwepo kwenye maandiko. Jamani, haleluya. Kama ilivyokuwa katika nyakati za kuzaliwa kwa Musa. Musa alipokuwa anazaliwa alikutana na vita, alikutana na vitu mbalimbali kama jinsi ambavyo Yesu alikutana navyo wakati anazaliwa. Wakati huo Herode mfalme aliposikia habari za mamajusi kutoka kwa mamajusi wanaongea habari za Yesu Kristo, yeye alifanya jambo moja ambalo lilikuwa ni kubwa sana, ambalo nilipokuwa naangalia habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo nikasema Yesu alipitia maumivu ambayo yalikuwa ni magumu sana katika kuzaliwa kwake, kwa sababu alipitia maumivu ya kwanza kabisa ni kule kusalitiwa. Mtu ambaye anamfahamu, mtu ambaye amemhudumia, mtu ambaye ametembea pamoja naye, ameiona miujiza mingi sana. Ikafika kipindi mahali fulani Yuda akamsaliti Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulipitia pia vitu kama hivi. Huyu mtu anasema, mimi jamani, mkishamsujudia ninaomba mniletee habari. Mkiniletea habari nataka na mimi niende nikamsujudie. Hivi unafikiri alikuwa anaonyesha sura gani? Alighadhibika au alionyesha kufurahi kwa unafiki ili awavute wale mamajusi wamwamini, alafu wampitie kweli, wampe taarifa? Kwa hiyo huyu mtu ambaye anazaliwa, tangu kuzaliwa kwake anatendewa vitu ambavyo ni kwa unafiki, ni kwa kusalitiwa, ni kwa kutafuta namna ya kuuawa. Sasa nikiangalia hilo, naangalia jinsi ambavyo, sijui kama umewahi kusalitiwa, lakini usaliti huwa ni mbaya, unaumiza kuliko. Alafu anasalitiwa, alafu kwa kumbusu anabusiwa kwamba yani wewe ni rafiki yangu sana, Yesu ninakupenda, wewe ni Bwana, lakini huku amechukua fedha kwa ajili ya kutaka kumuua. Usaliti. Fikiria usaliti. Usiombe ukasalitiwa. Ni mbaya, inaumiza vibaya mno. Yesu Kristo, kama kuna maumivu, la kwanza lilikuwa ni hilo, maumivu ya kusalitiwa. Mwana wa Mungu alisalitiwa. Lakini kuzaliwa kwake tunamkuta huyu Herode anamsaliti, anaanza kusaliti aliposikia habari za kuzaliwa kwake. Anasema jamani, yani mkishaenda alafu ninaomba mje mrudi kwangu ili na mimi niende nikafanye nini? Nikamsujudie. Alionyesha habari hii kwamba anachokitaka ni kumsaliti Yesu. Mungu atusaidie sana. Lakini nimekuja na ujumbe huu kwamba huwezi kumkwamisha mtu anayekula katika ahadi za Mungu. Huwezi kumkwamisha mtu ambaye ahadi za Mungu ndio chakula chake. Haiwezekani. Huwezi kufanya kitu chochote kile cha kumsaliti na kumkwamisha hata ufanikiwe. Maana walipofikiri kwamba Herode alipokuwa nafikiri ana uwezo wa kumkwamisha Yesu Kristo, nini kilitokea? Hakuweza kumkwamisha. Jamani, haleluya! Hakuweza kumkwamisha. Na sio Yesu tu, lakini nimesema habari za watu kama Musa. Musa alipofikiri kwamba wana wa Israeli wanakwamishwa, wana wa Israeli wanakwamishwa kwa sababu watoto wa kiume wote watakaozaliwa tangu leo, tangu sasa, tangu muda huu, nitawahakikisha wameuawa. Huyu alikuwa Farao. Farao alifanya kama jinsi ambavyo Herode alikuwa anafanya kwa Yesu. Farao akasema, tangu sasa nitahakikisha vitoto vyote vya kiume nitavichinjilia mbali, ili asije akazaliwa mtu kama ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa katikati ya hawa wana wa Israeli. Hakufanikiwa. Jamani, haleluya! Huwezi kumkwamisha Mungu, huwezi kumkwamisha mtu ambaye ahadi za Mungu ndiyo nguvu zake, ambaye ahadi za Mungu ndiyo chakula chake. Anakula kutoka kwenye ahadi za Mungu, anashiba kutoka kwenye ahadi za Mungu, anatembea katika ahadi za Mungu. Huwezi kumkwamisha hata kama ufanyeje. Jamani, haleluya! Kuzaliwa kwa Musa ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Lakini sio hivyo tu. Farao alifanya michakato, mipango mbalimbali ili awakwamishe watu wasiende kumwabudu Mungu. Wakati wanatoka Misri, Farao hakupenda. Jamani, tunapotoka Misri, shetani hapendi. Na hilo unatakiwa ujue kwamba hajawahi kuacha kutufuatilia. Wewe uliokoka ujue kwamba unafuatiliwa. Usisahau ya kwamba wewe unafuatiliwa. Adui ndivyo anavyofanya tangu kipindi cha Musa. Wana wa Israeli walipotoka Misri wakawa wanatembea kuelekea nchi ya ahadi. Lakini wakafika mahali ambapo panaitwa Bahari ya Shamu. Adui Farao hakuacha kuwafuatilia, akaendelea kuwafuatilia ili ikiwezekana awabananishe katikati ya pembe ile ya bahari. Walipokuwa wanaendelea kuiona bahari na nyuma wanaliona jeshi la Farao, hapo unaweza ukakubaliana na mimi, huwezi kumkwamisha mtu wa Mungu, huwezi kukwamisha kazi, huwezi kukwamisha asipenye mtu ambaye anakula kwenye ahadi za Mungu, mtu ambaye ahadi za Mungu ndiyo nguvu zake, mtu ambaye ahadi za Mungu ndiyo ushindi na ushuhuda wake. Huwezi kumkwamisha. Farao alifikiri atawakwamisha. Kwa kufanya hivyo akajikuta bahari inafunguka, naye akasema, na mimi nitazamia, na mimi nitakwenda. Akajaribu kuzamia, subutu, kilichompata mpaka leo kimeandikwa kwenye Biblia. Alizama pamoja na magari yake ya vita ndani ya maji, hakuibuka. Wakati wengine wanaibuka ng'ambo ya bahari, Israeli wanaibuka ng'ambo ya bahari. Watu waliozishika amri za Bwana, watu waliozishika ahadi za Mungu, watu waliomtegemea Jehova, wanapoibuka ng'ambo ya pili, adui ambaye Anafikiri anamfuatilia mtu wa Mungu, akajikuta amezama na hana sehemu katika maisha ya watu wa Mungu tena. Sio hivyo tu, kuna mmoja Anania na Safira, kitabu cha Matendo ya Mitume. Maana tunaongea habari ya kukwamisha, habari ya kukwamisha. Unajua tuko nyumbani mwa Bwana, wengine wanafikiri naweza nikakwamisha kazi hii, naweza nikasimama hapa nikakwamisha. Anania na Safira. Sasa ninahubiri mambo yote yote. Unajua leo ni harusi. Haleluya. Yaani mwanaume na mwanamke wameoana bwana, alafu wakaanza kupiga stori za kudanganyana. Maharusi msidanganyane, ninyi wanandoa msidanganyane. Haleluya. Wakafikiri kwa kufanya hivyo wanaweza wakaikwamisha kazi isisonge mbele. Wakakubaliana katika uongo ili wadanganye. Wakasema, unajua kwanza, unajua kwa mchungaji Kiteneka pale, yani wewe umeuza kiwanja milioni 100, alafu unataka kumpa kutoa fungu la 10 milioni ngapi? 10. Unajua kwa jinsi alivyo, wakapiga thamani, wakambeba, wakafanya hivi, yani hata ukimpa tu milioni 5 atashukuru sana, kana kwamba yeye ndiye anayeshukuru. Wakafikiri au wavuvi au akina Petro, unajua yani hata ukiwapa tu kidogo tu hii inatosha. Unafikiri au wavuvi hao, unajua hata kidogo tu hiyo inatosha, hii nyingine itatusaidia sisi. Wakaiminya ili watoe kidogo. Jamani, Mungu atusaidie sana. Utoaji ule wakafikiri kwamba wanamtolea mchungaji na wanatoa sijui kwa ajili ya nini, lakini kumbe utoaji ule ilikuwa ni kwa ajili ya Jehova, sio kwa ajili ya mwanadamu. Ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata sasa hatufanyi kwa sababu mchungaji afaidi, hatufanyi kwa sababu fulani ambaye sijui anafanya hivi afaidi. Hapana. Unafanya kwa sababu unataka jina la Bwana liinuliwe, jina la Jehova litukuzwe. Ndio maana unafanya. Akafikiri kwamba atakwamisha kazi, lakini kumbe kazi ile ya Jehova haikwami kwa sababu wewe hujatoa, haikwami kwa sababu wewe umekuwa mchoyo, haikwami kwa sababu wewe umetoa kidogo. Hapana, huwezi kumkwamisha mtu ambaye nguvu zake ni katika ahadi za Bwana, nguvu zake ni katika ahadi za Mungu. Anakula ahadi za Mungu, anatembea katika ahadi za Mungu, anaishi na kushinda kwa sababu ya ahadi ambazo Mungu ameziahidi juu ya maisha yake. Huwezi kumkwamisha. Pokuwa naangalia nikasema, Mungu hajawahi kumkwamisha mtu. Mungu hajawahi kumkwamisha mtu hata siku moja, kwa sababu anafanya kuliko jinsi ambavyo wanadamu wanafikiria. Anafanya kuliko jinsi ambavyo wanadamu wanawaza, kwa sababu yeye ni Mungu. Vipo vituko vingi sana ambavyo watu tukianza kuviangalia walifanya ili ikiwezekana waweze kukwamisha. Lakini vipo vitu vingi sana ambavyo Mungu alifanya ili kujionyesha kwamba yeye Anaweza. Kwa naangalia wana wa Israeli wakati wanapita kule jangwani, walikutana na vitu vingi sana. Walifika mahali wakakutana na ukame. Walifika mahali wakakutana na jangwa ambalo lilikuwa na kila sababu ya kuwavunja moyo na kuwakatisha tamaa. Hamna chakula, hamna maji. Wanatembea, hawaoni msaada mahali popote. Kiangalia huku ni vumbi tu inatimka, kiangalia huku ni vumbi tu linatimka. Lakini watu wale hawakuwa wanatembea kwa sababu ya nguvu walizonazo. Walikuwa wanatembea kwa sababu wana ahadi za Mungu katika maisha yao. Hawakukwama. Walipopiga kelele, walipolia, walipoomba, nini kilitokea? Mungu alifungua njia mahali pasipo na njia. Mungu alileta miujiza mahali ambapo watu hawakutegemea. Leo tunasimama katika nyumba ya Bwana, katika mji huu, tukitangaza na kuyasema maneno ya Mungu. Watu wanaosikia na watu wanaotuona wanafikiri, wengine wanafikiri kwamba ni kwa sababu tumekosa vitu vya kufanya, tumekosa mambo ya kufanya. Lakini kiukweli ni kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye ni wa ajabu mno. Ni Mungu ambaye ni mtenda miujiza, ambaye hawezi kumwacha mtu wake akwame kwa sababu amekwamishwa na vitu ambavyo watu wanavisema. Haiwezekani hata siku moja. Ndio maana nikasema huwezi kumkwamisha mtu wa Mungu ambaye nguvu zake na chakula chake ni katika ahadi za Mungu. Katika maisha ya Anania na Safira, ile sura ya 5 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba twende pale tuangalie vitu vitatu katika sura ile. Mstari wa kwanza unaanza kusema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Petro anamuuliza Anania. Anania mpaka hapo hakujua kitu chochote kinachoendelea. Alikuja kama mtu tu wa kawaida na ana furaha, anataka kumtolea Mungu, lakini hakujua kwamba Petro anajua. Kwa kitu kilichotokea akashangaa naulizwa swali ambalo alijua tu ni swali la kawaida, lakini anaambiwa kwa nini unamdanganya?
Na kwa sababu haya tumejifunza mara nyingi, nataka tuangalie vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho ndilo lengo na ndio kitu cha kujifunza na cha kuona katika somo hili ni kwamba Mungu ndiye hakimu peke yake wa dhambi zote, maana anaona kila mahali na yuko kila mahali. Jamani, haleluya! Huyu Mungu ambaye tunamsema kwamba huwezi, yani mtu hawezi kumkwamisha Mungu kufanya miujiza na hawezi kuzuiwa kutenda maajabu kwa watu wake. Ni Mungu ambaye ni hakimu, ni Mungu ambaye anaona kila mahali, ni Mungu ambaye anajua yote, ni Mungu ambaye anaweza yote. Halipo jambo ambalo mtu anaweza akalificha. Halipo jambo ambalo mtu anaweza akasema, hili nimeliweka, hili ni akiba yangu, hili kwa hiyo hakuna mtu atakayejua. Halipo. Katika hili tunajua ya kwamba hakika Mungu ni hakimu tena wa dhambi zote, na kila jambo, halipo jambo ambalo linaweza kufichwa machoni pa Mungu. Halipo. Na ndiyo maana mtu ambaye anatembea na Mungu, mtu ambaye ameambatana na Mungu, mtu ambaye amefanya ushirika na Mungu, mtu ambaye anatembea katika ahadi za Mungu, mtu ambaye amefanya urafiki na Mungu, mtu ambaye amesema Mungu sitakuacha, mtu ambaye amesema Jehova wewe ni nguvu yangu, wewe ni ushuhuda na ushindi wangu, wewe ni kimbilio na nguvu yangu, wewe ni msaada, mtu ambaye amesema Mungu wewe ni kila kitu katika maisha yangu, hawezi kukwamishwa na mtu yoyote, hawezi kukwamishwa na jambo lolote, hawezi kuzuiliwa, hawezi kuzuiliwa, hawezi kuzuiliwa, kwa sababu hata walipozuia Yesu Kristo asiinuke, asitangaze habari za ufufuo, Yesu Kristo alifufuka, Yesu Kristo alitangaza, na hata leo tunatangaza kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi na hayuko tena kaburini, kwa sababu halipo la kumzuia, hakuna kikwazo, hakuna jambo ambalo ni zito machoni pake. Yeye ni Bwana, tena ndivyo alivyo, atazidi kuwa Bwana kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Jamani, haleluya! Kwa hiyo halipo jambo ambalo linaweza likamkwamisha mtu ambaye ahadi za Mungu ndiyo nguvu zake, ahadi za Mungu ndiyo chakula chake, ahadi za Mungu ndiyo msaada wake. Anatembea katika ahadi, anaishi katika ahadi. Vile ambavyo upo leo ni kwa sababu Mungu alikusudia na Mungu alipenda uwe hivyo. Lakini jambo la pili, baada ya kuona kwamba Mungu ndiye hakimu wa dhambi zote, ambaye kila mmoja anatakiwa kumtetemekea, kila mmoja anatakiwa kumwogopa, anapotembea ajue kwamba Mungu yupo na ni hakimu na anastahili ibada, anastahili kuheshimiwa kila tunapotembea, iwe ni mchana iwe ni usiku. Jehova ndiye hakimu na ndiye ambaye anatuona kuliko mwanadamu ambaye tunaweza tukasema huyu ni rafiki yangu, huyu niko naye. Watu wamewatambulisha marafiki zao kwa majina makubwa makubwa, huyu la kwangu la kwake, sijui nini na nini. Sawa, lakini yupo Mungu ambaye anajua kila kitu na anaweza yote na yuko kila mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, katika mistari hii tunajifunza kwamba Mungu anapendezwa na ukweli wa mioyo yetu. Mungu anapendezwa na ukweli wa mioyo yetu.
Ukweli ndio ambao unaweza ukamfanya mtu awe salama. Jinsi ambavyo unafanya kwa moyo wako mweupe mbele za Mungu, jinsi ambavyo moyo wako hauna kona kona. Siku nyingine nilisema, nyosha maisha yako kama rula. Nyosha maisha yako, hata kama mtu anafuatilia, mwache afuate, si ataniona kwamba nimetembea hapa, na kile nilichokisema leo nitakisema na kesho, na kile ambacho nimekisema na kesho nitasema mahali popote, kwa sababu huo ndio ukweli, na hilo ndilo neno la Mungu, na hicho ndicho ambacho kinatakiwa kusemwa. Jamani, haleluya! Wengine wanasema we fuata tu maneno ya Mungu, lakini usinifuate mimi. We achana na mambo. Kama umeshindwa we acha tu, usichafue. Mungu anapendezwa na kweli. Petro anamuuliza Anania, Anania, tuongee ukweli. Anania, tuongee ukweli. Alikuwa na nafasi Anania, nafasi ya kutubu alikuwa nayo, alipewa. Hivi Anania, hivi ni kweli ndivyo ulivyofanya? Pale pale, yani alishakauka Anania. Ndani hakukuwa na kitu chochote cha kumshuhudia ili ashtuke kwamba lakini hapana, mtume, mtu wa Mungu, nisamehe, ni kweli kuna, unajua nilijaribiwa. Hivi angesema nimejaribiwa, kungetokea kitu gani? Angesamehewa, asingekufa. Jamani, haleluya! Watu wengi ugumu wa mioyo, ule ugumu wa mioyo ndio unaowafanya wafe, ndio unaowafanya waangamie. Ugumu wa mioyo. Hey, wakati naangalia habari za wanandoa, Yesu kuna mahali anasema hili limetokea kwa sababu ya ugumu wa moyo, ugumu wa mioyo. Sasa ugumu wa mioyo unatokea wapi? Mahali pale ambapo watu anapoambiwa alafu anajiona kama vile unajua hili nalo ni dogo tu, nitalitengeneza. Hataki kusema ukweli. Mungu anapendezwa na ukweli. Sema ukweli. Yaani ukipata wewe mama, umeuza dishi lako la nyanya, umeuza sijui mchicha, umeuza nini, unaanza kujiwazia kwamba sasa mimi kweli hivi nimepata 500 ndio faida. Hivi kweli nikatoe, kwa hiyo nikatoe shilingi ngapi fungu la 10? Unaanza kuwaza sasa kweli kweli niende nikatoe? Hapana, ngoja nitafanya siku nyingine. Ho, ho. Unaitia kitu kingine. Jamani, haleluya! Naongea na watu ambao wako sawa na mimi. Yaani siku ukianza kuficha ficha na kusema kwamba unajua, ngoja, yani labda nipate kazuri kazuri. Kazuri ni kitu gani cha kumpelekea Mungu? Ni ile ukweli wa moyo wako. Ni kile kitu ambacho umekipata Mungu amekupa. Hicho ndio ukweli wako. Peleka mbele za Bwana, mwambie Jehova, hiki ndivyo na hivi ndivyo ulivyotenda, na mimi ndivyo ninavyokuja mbele zako. Sina namna nyingine, lakini Bwana ninajileta kama nilivyo, na hivi ndivyo Bwana ninavyokupa. Jamani, haleluya! Mpe Bwana heshima na utukufu kwa vile ambavyo anafanya. Anapendezwa na ukweli, sio kwamba anapendezwa na vingi. Vingi hivyo ni vya watu, vingi hivyo ni vya kwako, lakini Mungu anapendezwa na ukweli wa moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapoongea kitu cha tatu ni kile kwamba Mungu kinafanana na kitu cha pili, lakini Mungu anapendezwa. Mungu anapendezwa watu wake watembee nuruni. Tembea nuruni. Tembea nuruni. Jamaa alifunikwa na giza bwana, hakujua ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea.
Alafu yule mwanamke kabisa hajui kilichotokea kwa mme wake. Jamani, hata alam kidogo kwamba mme wako lakini ameingia kwenye shida, ameingia kwenye matatizo, mme wako hivi wanazika, hata kandoto hamna. Nyie wanawake sasa do. Yani kabisa hata kuota ndoto kidogo, hata kushtuka, mpaka amekufa wamebeba naenda kuzikwa hajui. Alafu na yeye anaingia mkavu mkavu. Hey, Bwana Yesu asifiwe mtume. Haleluya. Anaulizwa hana habari mpaka anapoambiwa angalia miguu iliyompeleka mme wako kuzikwa. Mmefanyaje? Kwa hiyo mmezika, hata heshima sijatoa. Amezikwa ndio. Kazikwa. Nini? Alifikiri yeye ataendelea kutembea gizani. Na unajua mtu asipokuwa mkweli anafunikwa na kitu kizito, yani hawezi kuiona nuru, hawezi, yani hata ukisema kuna neema ya Mungu katika maisha, yeye hajui, anaona tu hamna lolote hapa, hamna lolote hapa. Yule mwanamke alifunikwa na giza, hakujua ni kitu gani ambacho kinatakiwa kutendeka katika maisha yake. Leo ninaomba watu wa Mungu, tunapoyatafakari maneno haya, tunapoendelea kushangilia na kusherehekea vitu vingi sana ambavyo Mungu amevifanya, jua jambo hili kwamba huwezi kumkwamisha mtu ambaye Mungu au ambaye nguvu zake hutoka katika ahadi za Mungu. Huwezi kumkwamisha. Huwezi kumkwamisha. Mungu anafanya vitu ambavyo wanadamu wanaweza wakashindwa kuelewa na watashangaa na kuendelea kushangaa siku zote. Walikuwepo watu wengi sana ambao waliambiwa huyu hataweza, huyu hataweza, huyu hataweza. Wamewezeshwa na Bwana, wamewezeshwa na nguvu za Mungu, wamewezeshwa na zile ahadi za Jehova ambazo zimeshuka na zimekuja kuwainua, hata wanatembea maisha ya ushindi kwa sababu yupo Mungu na ahadi zake katika maisha yao. Wewe ambaye uko na Mungu, jua jambo hili kwamba Jehova hawezi kukuacha. Huwezi kukwamishwa kwa sababu ya vitu ambavyo wanadamu wanavifanya, hila ambazo watu walizifanya, mawindo ambayo adui aliyafanya kuwawinda watu wa Mungu hayakumkwamisha Musa kuingia na kufanya huduma ile ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Wana wa Israeli walipokwamishwa, walipofikiri kwamba wanakwamishwa, kumbe wanaandaliwa misuli waweze kuwa wepesi. Ingekuwa milegevu legevu tu, hata kutembea jangwani isingeweza. Si mnaonaga makuku jinsi yanavyofanyiwa? Makuku yani unaliweka kwenye pickup haliwezi hata kuruka, linaenda kuchinjwa lakini haliwezi hata kuruka, halina hata mazoezi. Lakini vile vya kienyeji vimeshazoea bana. Yani we kitotolewe leo alafu kiweke pale, kinaanza kazi yake. Yani siku moja we jaribu, weka broiler alafu kachanganye, kachukue na vitoto vya kienyeji huko vichanganye mle, ukuaji wake kile cha kienyeji kitasema hata kama mimi ni mdogo lakini we mimi mjanja, hey, kitaruka. Yani hata ukiweka uzio, cha kienyeji kitatangulia kuruka kuliko lile zezeta. Wana wa Israeli walifanyishwa kazi, Wakaimarishwa misuli yao, wakatengenezwa misuli yao, wakakaa tayari kwa ajili ya kazi. Hata walipoenda huko kambini porini, mahali kusiko na chakula, mahali kusiko na maji, yenyewe yaliweza kuhimili kishindo, yenyewe yaliweza kuendelea na safari. Siku moja nilifanikiwa kuwa na watu fulani wa nchi za magharibi, tulienda kwenye mafunzo. Sasa tukaitisha nini? Tukaitisha maombi, maombi ya kufunga na kuomba. E Bwana. Alafu siku moja masaa mangapi? 12. Yaani sio siku moja, masaa 12. Haya, tukaingia asubuhi, asubuhi tukaingia vizuri tu wote, hatujanywa chai sawa, lakini ilipofika saa 4, e Bwana, yale majamaa yalinichekesha, nikasema kwa namna hii haiwezi kutokea Tanzania, haiwezi kabisa. Jamaa yanaenda kunywa chai, yanasema usinywe chai na vitu vingi, yani slice moja tu au mbili na nini jamani, na sausage moja, yani usile vitu vingi, sausage moja, slice mbili, labda na yai moja. Sasa Tanzania namna hii kweli tutavuka? Hatuwezi. Yani haiwezekani, huwezi kukemea pepo, haiwezekani. Namna hii haitoki jamani, haleluya. Alafu bwana, saa 7 si yamekula hiyo saa 4, saa 7 yakapiga tukawepo wote ukumbini tunaomba na nini. Ikifika saa 10 majamaa tena yanaenda bwana, yamefunga, lakini saa 10 tena yanaenda yanaongeza kidogo. Sasa isiwe sasa slice mbili basi, inaweza ikawa ukaongeza kidogo na sausage. Hey. Alafu anasema nimefanya nini? Nimefunga. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu hawezi kumfanya mtu ambaye anaishi kwa ahadi zake, anaishi kwa kumtegemea yeye, akakwama jangwani. Haiwezekani. Tumeona Israeli walivuka, Israeli walipita, Israeli walifunguliwa, mito ilitokea kwenye miamba, watu walikunywa maji, watu walikula chakula, watu wakashiba, watu wakaendelea na safari, huku wakiwa wanamtukuza Jehova kwa sababu wameuona mkono wa Bwana na nguvu za Mungu katika maisha yao. Huwezi kumkwamisha mtu anayekula katika ahadi za Mungu. Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini nisiwe mimi? Ahadi za Mungu ziwe ni chakula chako, ahadi za Mungu ziwe ni nguvu yako, ahadi za Mungu ziwe ndio uimara wa kutembea kwako, ahadi za Mungu ziwe ndio uimara wa misuli yako kutembea. Imarishwa na ahadi za Mungu. Hata ukipita kwenye jangwa, hata ukipita mahali ambapo watu wengi wanasingizia, watu wengi wanawinda, watu wengi wanasema tofauti, ahadi za Mungu zikuimarishe, ahadi za Mungu zikutie nguvu, ujue ya kwamba mtu wa Mungu hautakwama, maana Bwana atatembea na wewe. Yeye aliyetembea na wana wa Israeli, yeye aliyemwokoa Musa, yeye ndiye aliyemwokoa Yesu Kristo, yeye ndiye aliyemfufua Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kaburini, akatembea maisha ya ushindi. Na leo tunasherehekea na kushangilia habari za kufufuka kwake, na ana uwezo wa kufufua vile vilivyokufa ndani yetu. Ana uwezo wa kufufua matumaini mapya, ana uwezo wa kuleta ushindi, ana uwezo wa kuleta nguvu, ana uwezo wa kukuvusha. Vipo vitu vilivyokufa katika maisha ya watu. Leo Yesu aliyefufuka anatembea, anasimamisha misafara, asimamishe msafara wako.
Wa kwenda kuzikwa, vitu ambavyo adui amekutamkia vibaya, katika jina la Yesu. Yesu asimamishe msafara wa mateso yako. Yesu asimamishe msafara wa nguvu zile zinazokuinda. Yesu asimamishe msafara wa maneno maovu juu yako. Kwa jina la Yesu usimame uone ushindi wa Bwana katika maisha yako. Naomba usimame mahali pale ulipo, twende tukamwombe Mungu kwamba Mungu, wewe ndio uliyesimamisha misafara ya watu waliokuwa wanaenda kuzikwa, watu waliokuwa wanalia. Oh Yesu ukamwambia mwanamke usilie, mwanamke nyamaza, kwa sababu ninasimamisha msafara wa kwenda kuzikwa mtoto wako. Ninasimamisha msafara wa mtoto wako leo kuwekwa kaburini. Ninatamani Yesu akutangazie mchana wa leo. Yesu akutangazie ushindi wake. Yesu atangaze neema katika biashara yako. Inawezekana adui alisema biashara yako imekufa na mtaji wako umekufa. Inawezekana adui alisema hutapanda tena cheo. Adui anataka kuzika nafasi yako ya kazi. Adui anataka kukupiga vita ili uweze kuangamia. Lakini leo ninatangaza, huwezi. Adui hawezi kukukwamisha. Adui hawezi kukukwamisha. Adui hawezi kukukwamisha. Yupo Jehova anayesimamisha misafara. Yupo Jehova, yupo Yesu Kristo na nguvu ya ufufuo. Anatangaza uzima, anatangaza rehema, anatangaza ujuzi wake ili kufufua vile ambavyo wanadamu walisema wanataka kuvizika. Biashara yako, afya yako, huduma yako, kila unalolifanya halitazikwa. Yesu aliyefufuka, Yesu aliyefufuka anatembea ili kufufua vile ambavyo vimewekwa kwenye majeneza. Oh, adui alifikiri ameweka kwenye jeneza ndugu zako. Adui alifikiri ameweka kwenye jeneza kazi yako na biashara yako. Ndugu zako hawatakufa. Ninatangaza katika jina la Yesu, afya yako itaendelea kufanywa upya. Mungu atafanya upya kazi yako. Yesu atafufuka. Yeye aliyefufuka atafufua na vitu vyako vilivyokuwa vinaenda kaburini. Ninajua wapo watu ambao wametangaziwa mambo mabaya, wengine na madaktari, wengine kazini, wengine biashara, wengine vitu mbalimbali, uchumi wao, ndoa zao. Leo katika jina la Yesu ninaomba, oh Bwana akusaidie. Sikuiti hapa mbele, ratiba yangu hainiruhusu, sikuiti hapa mbele, lakini naomba uweke mkono wako mmoja kifuani. Tunapokwenda kumwomba Mungu, mwambie Mungu, simamisha msafara leo, simamisha mtiririko wa mambo haya, simamisha mabalaa haya kwa jina la Yesu. Simamisha na utangaze kufufuka tena mambo yaliyowekwa kwenye jeneza, mambo ambayo adui alisema hayatawezekana. Wewe Mungu umesema nami, huwezi kuruhusu adui anikwamishe, huwezi kuruhusu shetani anikwamishe, huwezi kuruhusu adui akwamishe utendaji wako katika maisha yangu. Nataka uende mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, mwambie Jehova, simamisha mtiririko wa mambo haya ninayoyaona. Simamisha vita hii, simamisha ndoto hizi, simamisha usumbufu huu. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliyetembea katika miji ukifufua, ukiokoa na kubadilisha, ndiwe ambaye Bwana tumesema maneno yako mchana wa leo kwamba huwezi kumwachia mtu wako akadhalilishwa, huwezi kumwachia mtu wako anayetembea katika ahadi zako, anayetembea Katika nguvu zako, ambaye amezifanya ahadi zako ni nguvu zake, ambaye amezifanya ahadi zako ni uzima wake, ambaye amezifanya ahadi zako ndio amani yake. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, simamisha Bwana msafara ambao adui ameuanzisha, wengine kwa ajili ya afya zao, wengine kwa ajili ya biashara zao, wengine kwa ajili ya ndoa zao, wengine kwa ajili ya watoto wao. Adui anatamani kuweka watoto wao kwenye majeneza, anatamani kuweka kwenye watoto wao kwenye majeneza, awaue kiuchumi, awaangamize, awaharibu. Lakini leo katika jina la Yesu tunabatilisha, tunabatilisha, tunabatilisha kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti, ewe nguvu ya kuzimu, ewe roho ya vita, ewe roho ya upinzani, toka, mwachie, toka, mwachie, mwachie katika jina la Yesu. Mtu huyu, mwanamke huyu, mwanaume huyu auone uzima, auone utendaji wako Jehova, azione nguvu zako Mwokozi, auone uzuri wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu. Huwezi Bwana kuzuiliwa, huwezi Mungu kunyamaza. Tenda Bwana jambo kubwa likatendeke katika jina la Yesu.
Haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige tena makofi kwa Bwana. Tumeahidiwa ufufuo, tumeahidiwa kutokwamishwa, hata usaliti ungekuwa namna gani, kwa kuwa chakula chetu ni ahadi zake. Tutaishi, tutafanikiwa, tutatembea, tutashinda. Ongeza makofi kwa Bwana. Amen. Asante Bwana Yesu. Mimi nimesikia kuhuika. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiweka X mpaka utosini kwangu mimi nahuika tu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishi hivi hivi na wananiona Mungu akinifanikisha. Na wewe sema nitaishi, wataona Mungu wangu akinifanikisha. Wataona ahadi za Mungu zikiniinua. Watauona uaminifu wa Baba yangu maishani mwangu. Ongeza makofi kwa Bwana. Asante Mchungaji Mwansele. Asante kwa neno la faraja, la imani, la ushindi. Hatutazimia, tunaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu, umesema nasi. Tumesikia kuinuka tena na kusonga mbele tena. Ahadi zako, neno lako limesema umeikuza kuliko jina lako mwenyewe na umefanya kuwa chakula chetu. Usaliti upo kama ulivyokuwepo, lakini wewe ni yeye yule uliyeinua watu wako waliosalitiwa hapo kwanza. Utatuinua na sisi zamu hii, tuendelee kuona uaminifu wako na nguvu yako ndani ya maisha yetu. Asante Mfalme. Natoka tukiwa na kicheko na wimbo wetu umebadilika. Umekuwa wimbo wa mashujaa na washindi. Umetupa kicheko tunapotoka katika mlango huu tukiwa na nguvu nyingine, na macho yetu yanakutazama wewe uliye mwaminifu kizazi hata kizazi. Asante kwa mtumishi wako ee Bwana. Asante kwa kumpa neno hili kwa ajili ya watu wako na kwa ajili yangu pia. Ninalitukuza jina lako ee Bwana. Tunapokamilisha ibada hii, neno hili likaishi kwetu, lisipungue nguvu yake, lisipungue mafuta yake, lakini ee Bwana tukaende nalo likafananishwe na lile neno na usema, ameipaka pembe yangu mafuta tayari kwa kupigana, ameipaka ngao yangu mafuta tayari kuzimisha mishale ya adui. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza.
Ukaende na sisi na katikati ya furaha ya harusi iliyoko mbele yetu, ee Bwana, lisizame, lakini kaendelee kusema nasi. Pokea sifa na utukufu, kaendelee kumtumia mtumishi wako tena na wakati mwingine na mahali pengine, ili wale watakao keti na kumsikiliza wakauike na nguvu ya ufufuo ikatembee ndani yao. Katika jina hili ulilotupa la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu,